Ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wazazi wawili wakamatwa na polisi kwa kuwaweka mateka na kuwafunga minyororo watoto wao 13 ambao kwa sasa wameokolewa na kupelekwa hospitalini. Je, demokrasia imetikisika? Shirika la Freedom House lasema ni mwaka wa 12 mfululizo ambapo uhuru duniani umeshuka na demokrasia kuyumba. Suala la ajira lazidi kuwa tete nchini Ghana baada ya kuwepo misururu ya wahitimu wa chuo kikuu wakihangaika kutafuta kazi.
Na katika michezo za usiku huu, vuta ni kuvute ya pamba moto. Sekeseke la uhamisho wa Alexis Sanchez bado ni kitendawili kikubwa, anakwenda Manchester au anabaki hapa London?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Polisi wa California nchini Marekani wamewakamata wazazi wawili wakishukiwa kuwatesa na kuwaweka katika mazingira ya hatari ndugu 13 waliodhoofika nyumbani kwao. Ndugu hao ambao ni wavulana na wasichana wamekuwa wakizuiliwa gizani na katika vyumba vichafu vyenye harufu mbaya, baadhi yao wakiwa wamefungwa minyororo vitandani mwao. Ndugu hawa wana umri wa kati ya miaka 2 hadi 29. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Ukitazama picha hii utaona kama ni familia kubwa na yenye furaha. Pengine utahisi kidogo watoto wanaonekana kama ni dhaifu, lakini wanatabasamu. Picha za kwenye Facebook zinaonyesha familia hii ya Turpins wakiwa wanatembelea Disneyland na Las Vegas, wakati wazazi wao wakijivunia kutoa tena viapo vyao vya ndoa yao. Hivi sasa David na Louise Turpin wako kizuizini wakishtakiwa kwa kuwatesa na kuwaweka hatarini watoto wao, huku watoto hao wakiwa hospitalini.
Is used to taking care of people that are quite ill.
Wakati tukiendelea kuishi, inasikitisha sana kuona hali hii. Kwa kweli inavunja moyo sana, hata huwezi kuamini unayoyaona.
Again, that their privacy is dealt with.
Uovu wa barabara ya Moorwood umegundulikana Jumapili asubuhi wakati msichana wa miaka 17 alipokimbia akiwa na simu ya mkononi na akawapigia polisi. Polisi walipokwenda kwenye nyumba hiyo waliwakuta ndugu 12 wa msichana huyu. Polisi walipigwa na butwaa kugundua kwamba kuna watu wazima pia, yaani mkubwa wa ndugu hawa na umri wa miaka 29. Walikutwa wakiwa wachafu, wamekonda, wamefungwa kwa minyonyoro na kufuli, tena wakiwa gizani, huku kukiwa na harufu mbaya sana. Wakati waandishi wa habari walipofika katika eneo hili lililo kimya kabisa mashariki mwa Los Angeles, majirani wamesema wameshtushwa sana.
They were the type that you didn't.
Watoto wao hawajumuiki na jamii, yaani kama hawataki kuwaangalia watu. Wanafanya wanachofanya, lakini hawatazami watu machoni.
Kamwe hujapata kuona mtu akiwatembelea. Humuoni mtu kutoka, unaweza kuwaona mara nyingine, pengine wakienda dukani tu.
Maswali mengi sana yameibuka kuhusu nini kilichotokea. Je, ndugu hawa wamekuwa wakizuiliwa kwa muda gani na kwa nini hasa wafanyiwe hivi? Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Serbia Aleksandar Vučić amelaani mauaji ya mwanasiasa wa Kosovo, Serbia, akisema hicho ni kitendo cha ugaidi na ni sawa na kuwashambulia raia wote wa Serbia. Olivia Ivanovic alipigwa risasi katika mji wa Kosovo wa Mitrovica ambao umegawanyika kikabila. Bwana Vučić amesema Serbia ingelipenda kushirikishwa katika uchunguzi wa mauaji hayo. Kama hatua ya kulalamika, Belgrade imesitisha mazungumzo ya Kosovo. Serikali ya Nigeria imewaachilia huru kutoka kizuizini karibu wapiganaji 250 wa zamani wa kundi la Kiislamu la Boko Haram. Serikali ya Nigeria inasema wamepitia utaratibu wa kuachana na siasa kali za kidini na wanaweza kupokelewa tena katika jamii. Mahabusu hao wa zamani wamekabidhiwa gavana wa jimbo la Borno, kati ya maeneo yaliyoathiriwa vibaya zaidi na ghasia za kundi hilo. Walioachiliwa ni pamoja na wanaume, wanawake na vile vile watoto.
Polisi nchini Sudan imepambana na waandamanaji katika mji mkuu wa Khartoum kwa kuwarushia gesi ya kutoa machozi. Waandamanaji wamekuwa wakilalamika kuhusu kupanda kwa gharama za maisha. Watu kadhaa wamekamatwa na kupigwa kwa marungu. Mapema mwezi huu mtu mmoja aliuawa katika maandamano ya kupinga kuongezeka maradufu bei ya mkate. Serikali imesema itatumia nguvu katika kuzima maandamano. Utafiti wa taasisi ya Freedom House umebaini kuwa mwaka 2017 hali ya demokrasia duniani ilikuwa mbaya zaidi kuwahi kutokea kwa miongo 10 iliyopita. Vigezo vilivyotumiwa ni pamoja na uhakika wa uchaguzi huru na wa haki, haki za makundi madogo, uhuru wa vyombo vya habari na utawala wa sheria. Nchi zenye demokrasia kubwa duniani zimeporomoka kidemokrasia kutokana na matatizo ya ndani, ikiwemo ya tofauti za kiuchumi, mgawanyiko wa jamii, mashambulio ya kigaidi na wimbi la wakimbizi, na upungufu kwenye haki za kisiasa na uhuru wa raia. Kiwango cha Marekani kuongoza kama mfano wa ushujaa katika demokrasia nayo imeshuka. China na Urusi zimeshuka kutokana na kuongezeka kwa ukandamizaji wa raia wake nyumbani. Nchi 113 zimeporomoka kwa kasi kidemokrasia na nchi 62 tu zimeimarika. Hebu tutupie macho barani Afrika. Nchi za Afrika Kusini, Namibia, Botswana, Ghana na Senegal, ambapo unaziona hapo ziko na rangi kijani, ni baadhi ya nchi chache barani Afrika zilizotajwa kuwa na uhuru. Licha Afrika Kusini kuwa na demokrasia, imetajwa kukumbwa na kashfa za rushwa. Visiwa vya Cape Verde na Sao Tome na Principe vimekutwa vina uhuru. Zenye rangi ya njano zikiwemo nchi za Afrika Mashariki unazoziona hapo zimewekwa kwenye kundi la kuwa uhuru kiasi kutokana na matukio ya kuwakamata wapinzani, kufungia vyombo vya habari na kuzuia uhuru wa mitandao ya kijamii, utawala wa muda mrefu na matukio ya ghasia wakati wa uchaguzi. Kuna nchi hazina uhuru kabisa zenye rangi nyeusi hapo unazoziona. Nyingi ni zilizo kundi hili zinapitia mazingira magumu, mfano Sudan Kusini, Jamhuri ya Afrika ya Kati na Somalia, vita vya wenyewe kwa wenyewe, Eritrea, udikteta, Equatorial Guinea, mvutano wa mafuta. Na sasa basi naungana na Jenerali Ulimwengu ambaye yuko jijini Dar es Salaam. Karibu sana Jenerali. Kwa mujibu wa utafiti huu, maana demokrasia inaonekana kutofautiana sana duniani, sio?
Asante sana Bi Zuhra. Ni kweli kwamba mwaka uliopita wa 2017 umekuwa mwaka mgumu, na sio mwaka huo tu, tuchukulie kwamba katika muongo mmoja uliopita, takriban miaka 10, hali ya demokrasia katika Afrika imekuwa legelege sana. Hatua zilizokuwa zimepigwa zimeturudisha nyuma. Kuna ubabe wa kisiasa unaotumika, kuna mashambulio dhidi ya vyama vilivyo na itikadi tofauti, watu wanawekwa vizuizini, watu wanapelekwa mahakamani kwa mashtaka ambayo hayana mashiko yoyote. Vyombo vya habari vimekuwa vikizuiliwa, vikipigwa faini au vikifungiwa kwa vipindi tofauti.
Naam.
Alimradi tuseme kwamba hatua zote tulizokuwa tumezipata katika miaka 25 iliyopita, sasa hivi inaonekana kwamba tumezidi kupoteza katika mwaka huu uliopita.
Lakini Jenerali, tukizungumzia demokrasia, maanake nadhani hapa vile vile kuna kutofautiana kila maanake watu siku hizi wamekuwa wakisema kwamba kila eneo liwe na tafsiri yake ya demokrasia. Demokrasia ya Afrika sio sawa na demokrasia ya Marekani au ya Ulaya. Wewe unalizungumziaje hilo?
Inawezekana kwamba kwa misingi fulani ya kiutamaduni na kihistoria hatuwezi kuwa sawasawa. Demokrasia ya Afrika Mashariki inaweza kuwa si sawasawa na demokrasia ya Asia ya Mashariki na kadhalika. Na hata katika Afrika yenyewe unaweza kukuta kwamba labda Afrika Mashariki tunatofautiana kidogo na Afrika ya Kusini na kadhalika. Lakini kuna mambo ambayo unajiuliza, je, haya yanatekelezwa? Kama yanatekelezwa, basi kuna demokrasia. Hayatekelezwi, hakuna demokrasia au kuna nakisi ya demokrasia. Kuna wakati mwingine kuna matamko, kuna sheria, kuna vifungu vya katiba vimeandikwa, viko wazi, lakini watawala hawataki kuvitekeleza. Kwa hiyo wanakwenda kinyume cha hayo matamko na hiyo mifumo na misingi ya kikatiba na kisheria.
Kwa hiyo
Kama mtu hawezi akasema ndio.
Jenerali, kwa Afrika unadhani demokrasia Afrika ni ipi?
Maana sio kwamba ni mbaya sana, sio?
Demokrasia ya pili, Zuhura, tumetoka tu hapa juzi juzi, nadhani wewe ulikuwa bado ni msichana mdogo sana. Lakini tumeona kwamba vyama vimeanzishwa vikapewa misingi ya kufanya shughuli za kisiasa, vikafanya kampeni, vikawa viko vinafanya kazi usiku na mchana bila mazuio mengi sana. Kweli hatukuwa tuna hali nzuri sana, lakini angalau watu walikuwa na uhuru wa kusema vile wanavyofikiri, watu walikuwa na uhuru wa kuanzisha magazeti na vituo vya redio na television. Sasa na vikawa vinafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Sasa tunaona kwamba ziko jitihada za kufunga kabisa nafasi hizo, kuwanyima watu uhuru wa kupata taarifa zilizo sahihi.
Kwa hiyo Jenerali, kwa kifupi tu, kwa nini unadhani viongozi wa sasa wa Afrika wanawoga na kati tangu zamani? Sio kwamba mlikuwa hamsemi, hamzungumzi, lakini kwa nini sasa hivi kuwe na hilo wimbi la viongozi wengi wa Afrika kuogopa kuruhusu vyombo vya habari kusema na watu kuzungumza wanayoyaamini?
Viongozi wengi walio wengi katika Afrika hawapendi kukosolewa. Hii ni kweli. Wangependa wafanye mambo yao, lakini wasisemwe na mtu. Na mimi na shaka kwamba kuna kitu anaficha, na mtu yeyote anataka afanye mambo asikosolewe, bila shaka kuna kitu anafanya. Tutakuja kujua siku moja ni nini hasa alikuwa anaficha, lakini hilo analoficha si jambo jema. Maana kama unafanya jambo jema ungependa na watu wajue linafanyikaje na wao wakuunge mkono, lakini utashi wa kuzuia kujulikana nini unafanya ni dalili kwamba kuna uovu unafichwa.
Sawa sawa. Naam. Shukran sana. Huyo ni Jenerali Ulimwengu akiwa jijini Dar es Salaam, mchambuzi wetu wa masuala mbalimbali ya bara la Afrika. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Wazazi wawili wamekamatwa huko California baada ya polisi kuwapata ndugu 13 waliokuwa wameshikiliwa mateka nyumbani kwao, baadhi yao wakiwa wamefungwa minyororo na kufuli kwenye vitanda vyao. Shirika moja linaloendeleza masuala ya demokrasia kote duniani, Freedom House, lenye makao yake Washington, limeelezea wasiwasi wake kwamba demokrasia inakabiliwa na mgogoro mkubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika miongo kadhaa. Pia limeelezea wasiwasi wake kuhusu hali ya demokrasia nchini Marekani. Viwango vya juu vya ukosefu wa ajira kwa wahitimu wa vyuo vikuu umekuwa jambo la kawaida barani Afrika, na mamia wahitimu hawa kupiga foleni ndefu za kuomba nafasi za kazi katika sekta ya umma pia imekuwa jambo la kawaida. Alex Muridhi anasimulia taarifa hii iliyoangazia ukosefu wa ajira nchini Ghana ndani ya mwaka mmoja chini ya uongozi wa Rais Nana Akufo-Addo.
Michael Ofori amehitimu lakini hana ajira. Hajafanikiwa kupata ajira kwa miaka 7 sasa. Huduma ya uhamiaji nchini Ghana inaajiri, lakini ni watu 500 tu kati ya 84,000 walioomba nafasi za kazi wataajiriwa. Michael anatumai kuajiriwa.
Nilisikia kuhusu nafasi za kazi katika idara ya uhamiaji na nilituma ombi. Kisha nilipata taarifa ya kufika hapa kwa ukaguzi na nimekuja.
Foleni hii inaashiria fika taswira ya ukosefu wa ajira nchini Ghana. Ni vigumu kupata takwimu sahihi, lakini taasisi ya takwimu ya Ghana inakadiria kuwa zaidi ya watu milioni 1 walio na umri wa miaka 15 na zaidi hawana ajira. Katika umri huu wanatarajiwa kuwa angalau wamehitimu shule ya upili na wanaweza kufanya kazi. Wengi wao hulazimika kufanya kazi za mikono. Desmond Bres Bini ni rais wa chama cha wahitimu wasio na ajira nchini Ghana.
Kodi zinaangamiza biashara. Kila kukicha, serikali hutoza kodi mpya. Hatukingi biashara zetu mpya. Sekta binafsi kwa ujumla ndo mwajiri mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunapaswa kulinda maslahi yao ili waweze kuajiri zaidi.
Rais Akufo-Addo aliahidi kujenga viwanda na kutengeneza nafasi za kazi, lakini mwaka mmoja ndani ya urais wake bado hakuna viwanda hivyo. Na hivyo basi shida hii inakithiri. Austin Game, mshauri wa masuala ya kazi, anasema serikali inahitaji kujitahidi zaidi kutatua tatizo hili.
Best may not be enough to take care of the 200,000 people pouring into the job market.
Wanafanya kazi nzuri sana, lakini jitihada zao hazitoshi kuwahudumia watu zaidi ya 200,000 wanaohitimu na kuingia katika soko la kazi.
Let's see what they will do with the one Let's see what they will do with the one dam, one village, and maybe the infrastructure that the constituencies are supposed to turn it out.
Tusubiri tuone wanavyopania kutekeleza kiwanda kimoja katika kila wilaya, kuchimba bwawa moja katika kila kijiji na kuboresha miundombinu katika majimbo.
Plus what programs government wants to turn out in the budget of 2018. Hopefully, we should be able to create some level of employment generation by the end of 2018.
Katika bajeti ya serikali ya mwaka 2018, tunatumai itaweza kuzalisha ajira ifikapo mwishoni mwa mwaka huu.
Hadi pale mikakati iliyowekwa na serikali itakapoanza kuzaa matunda, wahitimu ambao hawana ajira kama Michael Ofori hawana budi ila kuendelea kujipa moyo huku wakitegemea kazi zozote kujitafutia riziki. Alex Mureithi, BBC.
Na sasa basi tuzungumzie masuala ya maradhi ya akili. Kumekuwa na mkutano ambao unaendelea hapa jijini London kuzungumzia namna ya kushughulikia swala hilo, swala ambalo lina unyanyapaa kwa kiwango kikubwa na jinsi ambavyo watu wanaweza kupata uelewa wa maradhi hayo. Nimezungumza na Milka Warogoro, ni ofisa wa utafiti na tathmini wa shirika la Basic Needs, na nimezungumza naye mapema leo.
Katika Afrika, kulingana na shirika la afya duniani, wana utafiti umeonyesha kuwa kiasi cha 30% of the population huwa wako na ugonjwa wa kiakili.
Watu wanauelewa kiasi gani kuhusu maradhi ya akili?
Shirika la Basic Needs Kenya ambao tumekuwa tukifikisha habari ya ugonjwa wa akili huko Kenya, ni kuwa watu wengi hawaelewi juu ya ugonjwa wa akili. Unapata tukifikisha haya maneno kwa communities, wanasema mara yetu ya kwanza kuelewa hii jambo.
Unadhani kwa nini wengi hawaelewi kuhusu maradhi ya akili, au labda unakuta kwenye maeneo yao hamna watu wenye maradhi ya akili?
Watu ambao wako na maradhi ya akili wako kwenye jamii. Ni kuwa ile shida kubwa yenye iko ni kuwa uelewa uko chini. Na sababu ni kuwa mara nyingi mambo ambayo yanaangaziwa zaidi katika jamii ni kuhusu ukimwi, kuhusu kansa, lakini hakuna mtu anayekuja kuelezea watu juu ya ugonjwa wa kiakili. So mambo ya uelewa bado iko chini.
Tukizungumzia unyanyapaa, inaonekana bado upo sana. Unadhani kwa nini bado hilo swala lipo?
Na mimi nikiulizwa naweza sema kuwa unyanyapaa unakuja kwa sababu uelewa uko chini. Kama jamii zaweza kusaidiwa kuweza kuinua uelewa wao, basi unyanyapaa unaweza enda chini pia.
Tukizungumzia kuwekeza kwenye hasa masuala haya ya maradhi ya akili, unakuta baadhi ya nchi za Afrika kama si nyingi, unakuta kuna hospitali moja tu ya kusaidia watu wenye maradhi ya akili. Unadhani kwa nini halijapewa kipaumbele?
Katika uwekezaji katika mambo ya ugonjwa wa kiakili, hasa inapelekana na vile priorities za government ama mambo ambayo wanapea kipaumbele serikali ambayo iko. Na unapata mara nyingi yaendeshana na zile funding priorities ama mambo ambayo wale wenye kupeana miradi wanaweka kipaumbele. So unapata kuwa kama mambo imewekwa ya kipaumbele ni mambo ambayo inahusu kansa ama ukimwi, basi serikali pia inainama pande ile. Lakini tukichukua kama vile Kenya sasa iko, serikali yetu ambayo tuko nayo saa hii ni serikali ambayo imetupea a lot of support kama Basic Needs Kenya katika kazi yetu ya kuendeleza uelewa wa ugonjwa wa kiakili.
Ni ofisa wa utafiti wa shirika la Basic Needs la nchini Kenya, Milka Warogoro. Baadaye kidogo katika habari za michezo, Theo Walcott anaondoka Emirates kwenda kusaka timu itakayompa muda zaidi wa kusakata gozi lake. Tutasikia anakwenda wapi. Hii ni BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na moja kwa moja kwake Beryl Wambani akiwa viwanjani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura.
Sakata la Alexis Sanchez linazidi kuwa na sura mpya kila kukicha. Baada ya Manchester City kusema imeacha kumfuatilia, BBC imefahamishwa kuwa hakuna makubaliano yoyote kuhusiana na Henrikh Mkhitaryan kwenda Emirates katika mkataba wa Sanchez. Taarifa zinasema tayari Sanchez amekubaliana na Manchester United maslahi binafsi. Hata hivyo, inaelezewa kuwa kwa sasa Mkhitaryan hatahusishwa moja kwa moja katika uhamisho wa Sanchez. Taarifa nyingine zinasema Chelsea pia inamtaka mchezaji huyu wa kimataifa wa Chile. Wakati huo huo, mshambuliaji wa Arsenal Theo Walcott anafanya vipimo vya afya kabla ya kujiunga na Everton kwa pauni milioni 20. Dau la Everton linaonekana kuzidi timu nyingine ikiwemo Southampton. Walcott alifunga magoli 108 katika mechi 397 akiwa Arsenal. Michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa Afrika inaendelea nchini Morocco leo zikichezwa mechi mbili. Katika mchezo wa awali Angola wamekutana na Burkina Faso na mchezo umemalizika muda mfupi tu uliopita na matokeo ni kama unavyoona hapo. Sare ya pili katika michuano hii baada ya Rwanda jana pia kutoka sare na Nigeria. Mchezo mwingine usiku huu ni kati ya Cameroon dhidi ya Congo Brazzaville ambao utachezwa saa 4:30 saa za Afrika Mashariki. Usiku huu vile vile kuna mechi tano hapa England za kombe la FA raundi ya tatu, kunradhi, michezo ya marudio. Jamie Vardy wa Leicester City anatarajiwa kucheza dhidi ya Fleetwood, timu ambayo ilianza kuchezea soka lake. Timu nyingine ya ligi kuu ya England, West Ham United, wanawakaribisha Shrewsbury na mechi nyingine ni kama unavyoona hapo. Ni hayo tu Zuhura katika michezo.
Shukran sana Beryl Wambani kwa taarifa hizo za michezo. Tuelekee Somalia. Ryan Ali ni msichana miaka 18 wa Kisomali ambaye amerudi nchini humo hivi karibuni tu. Alikuwa anaishi na familia yake katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya. Ryan amewashangaza wengi nchini mwake alipoanza kufanya kazi ambayo huko inatazamiwa kuwa sio kawaida kwa wanawake, uvuvi. Lakini yeye anang'ang'ana na wavuvi wa kiume katika ufuo wa Lido mjini Mogadishu.
Magacaygu waa Riyaan Abuukar Cali.
Jina langu ni Rian Abukar Ali. Nilizaliwa katika kambi ya wakimbizi nchini Kenya na ndiko nimelelewa. Nilikuja Somalia Septemba mwaka 2015. Nimeteseka kupata ajira. Nina ndugu sita, wote wadogo wangu, na ni mimi ninayewatazama. Mama yangu hafanyi kazi. Ninapata riziki yangu katika bahari hii. Naamka tangu saa 9 usiku kuchukua boti kwenda kuvua samaki. Natumia nyavu mara nyingi kuvua. Na ikiwa sina vifaa hivi, wakati mwingine navaa miwani ya kupigia mbizi na ninazama kutafuta samaki. Nilianza hivi majuzi tu kufanya kazi hii. Nilikuwa naendesha bajaji, lakini niliacha kwa kuwa wengi hawakuridhishwa kuona msichana akifanya hivyo. Lakini sasa najipatia riziki yangu mbali baharini. Huna haja ya kupata ruhusa kwa yeyote. Ninaposongea mbali zaidi, napata kuvua vizuri. Mwanzoni nilikuwa naona baridi sana kurauka asubuhi, na wakati mwingine nikipiga mbizi navuja damu puani, lakini sasa nimeshazoea na nimeanza kupata faida. Napata changamoto nyingi. Wanaume hunitukana kila mara, lakini nawapuuza kwa sababu wale wanaonitukana ni wachache zaidi ya wale wanaoniunga mkono. Ndoto yangu ni kufaulu na kuunda jina kubwa. Nataka kuwa mfanyabiashara maarufu anayemiliki boti nyingi na nijielimishe.
Mambo hayo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.